Nashukuru kwa kupata nafasi hii pia katika kwenda kumtukuza Mungu, na tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki, tunapoenda kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tunahitaji sana usikivu wako, lakini pia ushirikiano wako katika kwenda kumwabudu Mungu. Tunaomba tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutaabudu, tutasifu, lakini pia patakuwepo na mtumishi wa Mungu atakayeenda kunena maneno matakatifu ambayo atakujenga na kukuimarisha. Kwa hiyo tunakukaribisha sana tunapoendelea ushiriki nasi. Haleluya.
Amen.
Tutaanza na kusifu wimbo unaitwa Ninakusifu Mungu Wangu. Kwa hiyo tunaomba twende pamoja tukamtukuze Mungu. Mungu mwaminifu na atakutendea na sisi pia atatutendea. Haleluya.
Amen.
Amen. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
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 Matendo yako ya ajabu sana wewe Mungu, wewe ninakusifu, ninakusifu, mwamba wa miamba.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Mungu wa majibu yetu, Bwana wa amani, Oh, ninakusifu mwamba wa miamba, Mungu siyeshindwa, wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Jemedari wa majemedari, Bwana tena waweza, Oh, wewe ni mwema Baba,
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba, Oh, wewe ni mwema Baba, Wewe ni mwema Baba, matendo yako ya ajabu sana Bwana, ukisema kuna Bwana wa kupinga.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni jemedari Bwana wetu waweza, wewe tena Bwana usiyeshindwa, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Tena ukinena Bwana umenena Bwana, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hatuna hofu na wewe Bwana.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Oh, Yesu wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yesu wewe, Yesu wewe rafiki mwema.
Wewe ni mwema.
Unatujali wakati wa shida na furaha.
Wewe ni mwema.
Nyakati zote Bwana, tena we ni mwaminifu.
Wewe ni mwema.
Unatuonekania wakati wa magumu.
Wewe ni
Unatukumbuka wakati tena wa furaha.
Wewe ni
Tunapofaulu Bwana tena tunakuona.
Wewe ni
Hata tukiumwa Bwana bado tunakuona mwema.
Wewe ni mwema.
Hata tukipata na njaa bado tunashukuru tu.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema majira yote Bwana mwema.
Wewe ni mwema.
Hakuna jambo gumu la kukushinda.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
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 Ninakusifu Mungu wangu, Kuabudu, lakini tutamkaribisha pia na mtumishi wa Mungu. Tunaomba uendelee kuwa nasi katika kuabudu, uwe tayari kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Mungu anasikia maombi na Mungu anasikia uhitaji. Kwa hiyo usichoke na endelea kuamini, usikate tamaa. Tunapoenda kuabudu wimbo huu, na wewe pia uwe moja ya kushiriki, lakini pia Mungu na wewe Mungu akuguse. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote tunaamini kwamba Mungu anaweza. Haleluya.
Amen.
Amen. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno?
Je,
Je, kuna neno
gumu lolote
usilo
usiloliweza?
Hebu imba tena, tazama, oh, tazama.
Tazama, wewe ni Bwana
Wa wote
wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Usilo
usiloliweza?
Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza?
Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Usilo
usiloliweza?
Oh, je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza?
Oh, kuna neno.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Usilo. Bwana wangu, kuna neno.
Usiloliweza?
Mungu wangu, hakuna jambo gumu kwako.
Usiloliweza?
Wewe Bwana tena unaweza, Yesu.
Usiloliweza?
Unatuonekania asubuhi na mchana, Yesu.
Usilo
Hey, Bwana. Hey, wewe ni mwema sana.
Usilo
Hey,
liweza?
Oh, usilo.
Usilo
Hakuna jambo gumu la kukushinda Bwana. Tunakuona, tunakuona Mungu. Wewe Bwana unatutembelea kila siku Bwana.
Fahamu mateso yake Bwana, unafahamu uhitaji wake Mungu, unafahamu maombi yake Bwana. Ondoa vifungo maishani mwake kwa jina lako Yesu. Ondoa maumivu moyoni mwake, jibu mahitaji yake Mungu wetu.
Hakika Yesu wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Hakika hakuna jambo usiloliweza Yesu. Hakika Bwana, hakuna jambo ambalo ni gumu kwako.
Haleluya Bwana, Hakuna usiloliweza, Mfalme wa wafalme.
Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu uliyetukuka mno.
Wewe ni jibu.
Ni Mungu unayestahili sifa. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa.
Tunakuamini wewe, tunakuamini wewe, tegemeo la uzima katika maisha yetu.
Hakika Bwana, tunainama, tunainuka tena mbele zako, maana ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa.
Wewe ni Bwana usiyeshindwa,
Utukufu na heshima na enzi bila wewe.
wote, hufananishwi wala hulinganishwi Bwana.
Hakika mamlaka Bwana ni ya kwako. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Jina lako limesikia maombi yetu Bwana.
Na Biblia neno lako Bwana, mioyo yetu Bwana na midomo yetu imenyanyua Bwana na kukuimbia kwamba Mungu wewe hakuna usiloliweza.
Oh, Asante Yesu, tuonekanie siku ya leo Bwana.
Tumekuimbia, tumekusifu, tumekuabudu Mungu mwenye nguvu, maana ni Mungu Bwana usiyeshindwa na jambo, maana ni Mungu Bwana ambaye Yesu unastahili.
Tubariki, tufunike katika ibada hii.
Hakuna kama wewe Bwana. Nenda kaonekane Bwana, hata kwa mtumishi wako anayekwenda kusimama.
Tunasema asante kwa uzuri wako, tunasema asante kwa upendo wako wa ajabu uliotukirimia watoto wako Bwana.
Yesu, usimwache, usimpungukie. Hakika ni Mungu unakwenda kuonekana kwenye mitisha mno, katika jina la Yesu Kristo.
Nasifiwe. Naitwa ndugu Joel James Rukata. Kwa neema ya Mungu tuko pamoja muda huu tuweze kujifunza maneno ya Mungu kutoka katika neno la Mungu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na ujisikie kwamba ni mahali pako sahihi. Na muda huu nataka tujifunze kwa kuangalia thamani ya kitu ambacho unacho katika moyo wako, katika maisha yako, kwamba hiyo ndiyo nguvu yako. Thamani ya kitu ulichonacho ndiyo nguvu yako. Tunasoma katika Mithali sura ya 17 mstari wa 8, unasema kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Ninaanza kusema hivi, mara nyingi sana watu wengi wa namna mbalimbali, wa jinsia mbalimbali, tunatumia nguvu kubwa sana kuwatafuta watu sahihi katika maisha yetu, au ili watupatie utoshelevu katika maisha yetu, lakini tunasahau kwamba sisi ndio ambao tunahitajika kujiweka vizuri ili tuweze kuwa sababu ya wao kufaidika. Kwa hiyo watu wengi wanatafuta watu sahihi kuliko wao wenyewe kuwa watu sahihi kwanza, kwa sababu utaratibu wa kawaida ni huu kwamba haiwezekani umbadilishe mtu kabla wewe mwenyewe haujabadilika. Na msingi wangu wa pili ni huu: tunatumia nguvu nyingi sana kuwatafuta watu sahihi katika maisha yetu, lakini sisi wenyewe tunasahau kuwa tunahitajika au tunahitajika na watu wengine tuwe watu sahihi kwao. Kwa hiyo ukiangalia huu kinzani ambao upo unatusababisha vitu vyetu ambavyo Mungu ametupa, ikiwa ni mambo yetu ya asili, vipawa, huduma na karama na vitu mbalimbali ambavyo tunavyo, visiweze kuonekana wala kukua, kwa sababu tunategemea sana kutoka kwa watu wengine. Tunategemea kutoka kwa viongozi wetu, tunategemea kutoka kwa wazazi wetu, tunategemea kutoka kwa walimu wetu, ambapo jambo hilo ni sawa. Tunategemea kutoka kwa wenzi wetu, jambo hilo sio baya, lakini ambacho nataka tujifunze hapa, kurejea katika umuhimu wa vitu ambavyo Mungu ametupatia, umuhimu wa zile tuzo au karama au vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Hapo ndipo penye nguvu yetu. Hatutambuliki kwa sababu tumepata vitu fulani vizuri kutoka kwa watu wengine. Tunatambulika kwa sababu ya mambo ambayo Mungu ametupatia. Yale mambo yana faida hizi, yanatupa heshima. Yale mambo ambayo Mungu ametupatia yanatutambulisha katika uhalisia. Yale mambo ambayo Mungu ametupa yanaleta tafsiri rahisi ya moja kwa moja Jinsi ambavyo tuvo au jinsi ambavyo tulivyo. Kwa hiyo kuliko kutumia nguvu kubwa sana kusubiri watu wengine waje watukamilishe sisi, ni muhimu sana kutumia nguvu hiyo hiyo kubwa kujiandaa sisi wenyewe na kujikamilisha ili tuwe faida kwa jamii na watu wengine ambao wanatuangalia. Na tunataka kuwa au kuishi na watu wenye upendo, lakini hatutoi mchango huo kwa wengine. Yaani sisi tupo tunataka tuone watu wanaotuzunguka, wanaotuzingira mazingira yote ni watu wenye upendo mwingi sana. Tunataka kujaliwa sana. Tunataka tuone watu tuwaone kwamba watu wanatujali na sisi ni watu muhimu sana kwao. Lakini kumbe tunasahau kwamba wale watu wote ambao wako mbele yetu, ambao wanatuzunguka kila wakati, wanahitaji upendo wetu. Kila ambao unamuona mbele yako, labda hii ni changamoto ambayo lazima tuijue. Kila ambaye unakutana naye, kila ambaye unamuona mbele yako, huyo mtu anakudai wewe upendo. Kwa hiyo ni muhimu sana kila wakati kuhakikisha kwamba tunajiandaa. Kila wakati tunakuwa katika maisha hayo ya kutoa. Tunapata kila ambacho tunatoa. Hiyo ni kanuni ya kawaida kabisa. Kila ambacho tunacho, tusipokitoa, thamani yetu inapotea. Thamani yetu inaanguka. Thamani yetu inatoweshwa mara. Thamani yetu inatoweshwa ghafla. Kwa hiyo ni muhimu sana kulipa. Unapokuwa na upendo, unapojaa upendo, hii ni tunu muhimu sana ambayo lazima isababishe wengine wafaidike na wengine waone faida katika maisha yao. Lakini kitu kingine, tunatumia muda mwingi kujitengeneza ili tuwe kama jinsi tunataka wengine wawe. Kitu cha thamani ambacho kiko ndani yetu, lazima tutumie muda mwingi sana kujitengeneza sisi wenyewe. Kwa sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, ni lazima tujitengeneze kwa kusoma maneno ya Mungu. Lazima tujitengeneze kwa kuomba, kwa kupata nafasi ya kutafakari mambo ya kimungu. Yale yanapanua upeo wetu na tunakuwa watu sahihi kwa watu wengine. Mara nyingine tunapata fursa mbalimbali, tunapata nafasi mbalimbali katika jamii, katika taasisi, lakini bahati mbaya sana tunakuwa sio watu sahihi katika jamii ile, kwa sababu hatutumii muda mwingi kujiandaa, kujitengeneza, kujiweka katika mazingira rafiki ambayo watu wanapotuangalia, watu wanapotusikiliza, wafaidike na yale ambayo yapo katika maisha yetu. Kwa hiyo vitu ambavyo vipo ndani ya maisha yetu ni tunu, ni zawadi, ni vitu ambavyo tunaweza tukasema ni baraka ambazo tunapoziambukiza kwa watu wengine, watu watamwona Mungu kupitia maisha yetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo tenga muda wa kutosha sana. Kila wakati hakikisha kwamba unatumia muda kujitengeneza. Tumia muda kusoma neno la Mungu. Tumia muda kuomba Mungu. Tumia muda kuyachimbua sasa, ukijua kile kitu ambacho kiko ndani yako ni kitu gani. Kwa sababu hata usipokijua kile kitu hakina faida yoyote katika kutafuta, katika kutafiti. Maana utakuwa ni kama mtu anayebahatisha ambaye anapiga shabaha katika hewa. Unapojua kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, wewe ni mwalimu, wewe ni mhubiri, wewe ni mwimbaji, au una huduma nyingine yoyote ambayo inamfunua Yesu kwa njia mbalimbali, lazima ujiendeleze katika hapo. Uanzie mahali pale pale ulipo kwa kupagusa, lakini maana yangu ni kwamba lazima ukijue kitu gani ambacho unacho ili upate nafasi ya kukiombea na kukitumia kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tenga muda wa kutosha, tenga muda wa kutosha kutafakari, tenga muda wa kutosha kujizoeza kutumia yale ambayo Mungu amekubariki nayo. Lakini utashangaa unaanza kufuatiwa na watu wengine. Yaani unapoanza kufanya mazoezi katika yale mambo ambayo Mungu amekupatia, unaanza kuona kwamba kuna namna watu wanakufuatilia, kuna namna jamii inakufuatilia, kuna namna jamii itakuita kwa sababu inakutambua kwamba wewe ni nani. Hauwezi kutambulika bila kile kitu ambacho kiko ndani yako hujakifunua kwa watu. Watu wanapokiona kile kitu, utashangaa hata majina yako yanaweza kubadilika.
Ukaanza kuitwa mwalimu labda, ukaanza kuitwa mchungaji, ukaanza kuitwa wewe ni mhubiri wa Injili, ukaanza kuitwa wewe ni mwanamuziki, au vyovyote vile, kadri ya watu wanavyokuona ndiyo thamani yako kwao. Kwa maana hiyo ni kwamba kile kitu ambacho unacho ndani yako lazima kitoke, lazima watu wakione, na kile kitu kinalingana au ndio ukubwa wa thamani yako. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji, lazima uimbe, na kiwango chako cha kuimba ndiyo thamani yako katika uimbaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kujizoeza, kuviendeleza na kuvikuza vile vitu ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yetu. Kama ambavyo tumesoma katika Biblia, kipawa ni kama kito cha thamani. Kito cha thamani ni jambo la baraka, wala sio kifungo, wala sio kitu cha aibu, wala sio jambo la kuficha ficha. Mambo ambayo yanafichamana mara nyingi ni ya aibu, lakini kito cha thamani, Biblia inatuambia ndiyo thamani yetu, ndiyo zawadi, ndiyo kipawa. Unashangaa watu wengi wanaishi katika mambo hayo, amejizoeza katika mambo yale, kwa kuhubiri, kwa kufundisha, kwa kusema au kwa kufunua yale ambayo yapo katika moyo wake. Watu wanaanza kumfuatilia, vijana wataanza kumfuatilia, waume kwa wake wataanza kumfuatilia, kwa sababu kuna kitu cha thamani. Na nikushuhudia jambo hili kwamba unapokuwa na kitu cha thamani lazima iambatane na mambo ya thamani. Unapokuwa na kitu cha ovyo ovyo lazima kiambatane na mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kila wakati kuyabeba mambo ya thamani, kuhakikisha kwamba kitu ambacho Mungu amekiweka katika maisha yetu kinaleta baraka, kinaleta mapinduzi, kinaleta mageuzi, kinaleta hali mpya. Mtu anapotafakari kuhusu Mungu, unapomshirikisha kupitia kipawa ambacho amekupatia, utashangaa unaanza kuambukiza tabia fulani, tena tabia yako yenye mahusiano ya moja kwa moja na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujizoeza, ni muhimu sana kuanzisha, ni muhimu sana kujiendeleza. Faida yake ni kwamba utajikuta kila wakati unakuwa ni msababishaji wa mafanikio, ni msababishaji wa maendeleo, ni msababishaji wa tunu zile za muhimu na kukuza mambo katika jamii na taasisi ambayo inakuangalia. Leo tukiwa tunajifunza kuhusu thamani ya kile kitu ambacho unacho. Kilinde, kiombee, kishikilie. Maana katika hapo ndipo palipo na mafanikio yako na ndipo palipo na hatima yako. Mungu akubariki sana. Amen.